Nimpongeze pia kaka yangu Mrisho Gambo. Simama kwanza wakuone. Arusha oye! Nampongeza kwa sababu moja kubwa. Katu. Kwa sababu moja kubwa. Juzi ameomba radhi bungeni. Amechonganisha chonganisha sana watu hapa. Na leo hapa ameanza kumsifia mbunge nani mkuu wangu wa wilaya kwa sifa zile zile ambazo alinisifiaga mimi nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Lakini sasa hivi hata kulitamka jina la Makonda hawezi. Namsifu kwa sababu aliomba radhi. Alikuwa anaenda kuharibu maisha ya watu kwa kuwadanganya wabunge, na bunge lisingekuwa makini na waziri wetu Mchengerwa kuwa imara, leo hii kuna watu wangepoteza kazi kwa uongo wake. Sasa ombi langu kwake moja, awaombe radhi watu wote aliowaumiza kwa kuwafitini, kwa kuwachonganisha na kuharibu maisha yao. Kwa sababu bila kufanya hivyo, ngojeni, mzee Mwandi amesema hapa, safari ya mbinguni hata mimi naitaka. Mambo yalivyoendelea yalipelekea mpaka simu nikazopata, kweli unamuita waziri wetu muongo. Hii stendi inayokwenda kujengwa hii, nimemwomba Waziri Mchengerwa, design iliyokuwepo ilikuwa ni design ndogo, haikizi standard ya Arusha. Waziri Mchengerwa akaongeza mpaka budget imefika kwenye bilioni 30. Ni faida ya wananchi wa jiji la Arusha. Alafu namuita waziri wetu muongo. Kwa kuwa bunge limemsamehe, na mimi moyoni mwangu sina shaka naye, lakini sharti langu moja, aliwaumiza na kuharibu maisha yao, akawaombe radhi, ili mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu tupate kibali cha kuifanya kazi hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa nimechomekea tu kwa sababu wajanja wajanja wanapokuwa wengi mahala utulivu unapotea. Mimi ndio mkuu wa mkoa hapa, nitakula spana kila mtu mpaka kazi niliyotumwa ikamilike. Arusha hii tulichelewa mno. Jengo lile la utawala limekaa miaka mingi. Jiji la Arusha wanatumia jengo la mwaka 1959. Watumishi hao wengine wako kwenye mitaa kule, hawana jengo. Na lengo lilikuwa hata hiki tulichokianza kukijenga, alitafuta namna na kenyewe kipigwa marufuku kisimame. Sisi ndio watendaji wa serikali. Sisi ndio tunasimamia ilani. Na mwishoni mwaka huu kabla uchaguzi nitamkabidhi mzee wangu mzee Sabaya kila jambo lililoahidiwa na utekelezaji wake. Mimi ni kama reli, ukikaa mbele yangu kwenye treni na kwenda hadi ya soko. Kakaangu Mwandi pale wakati yuko Tabora alikuwa anasimamia ujenzi wa soko na stendi. Kakaangu Mongera alipokuwa Mwanza ndio aliyesimamia ujenzi wa soko na stendi za Mwanza. Mimi nilipokuwa Dar es Salaam ndio nilikuwa nasimamia stendi ya Ubungo. Hapa Arusha majungu, fitina, ushirikina. Nimesema mwisho umefika. Nasemaga siku zote mimi nikae siku moja, lakini alama ya kazi niliyotumwa ya kuwapigania wananchi ipate nafasi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kutuunganishia umeme wa vijijini. Leo umejionea, na nilitamani upite kwenye hiyo ratiba ili uweze kuona kazi yako njema inayofanywa. Watu wakiambiwa kuna extension imejengwa kubwa ya kupokea umeme kutoka Nairobi au kupeleka Nairobi, walikuwa hawajawahi kuiona. Lakini vyombo vya habari leo vitapata nafasi ya kuonyesha Watanzania uwekezaji mkubwa uliofanywa katika infrastructure ya umeme ndani ya mkoa wetu wa Arusha, ili hata ikitokea hitilafu kwenye gridi ya taifa huko Arusha bado inaweza kupokea umeme kutoka nchi jirani na maisha yetu yakaendelea. Lakini pia tumekupeleka kwenye mradi wa maji mkubwa. Mradi huo ni mkubwa sana, na sasa tuna maji ya ziada zaidi ya lita milioni 70. Na mradi huo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Umetupelekea tumeanza kampeni ya mtaa kwa mtaa, na watu wa maji tumewaambia wawaunganishe wananchi, hata kama hawana pesa ya kulipa kwa mkupuo, watakuwa wanalipa taratibu huku maji wanayatumia, sababu hiyo ndio ndoto ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna madaraja yanajengwa, hayo nitakuja kupata nafasi siku nyingine kukueleza. Kule King'oli wanajenga, hapa Kisongo wanajenga, kule ukienda upande wa pili wa kwenda Longido wanajenga, na ni fedha zaidi ya takriban bilioni 11 ambazo wizara yetu ya ujenzi imeamua kuzisimamia. Kwa maneno hayo mengi na machache, nimemwomba waziri wetu Mchengerwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, aje asaini, ashuhudie kusaini kwa mkataba wa ujenzi wa stendi ya kisasa na soko letu la Kilombero pamoja na ule Mtotemi mbele ya wananchi hawa, ili pia apate nafasi ya kuwaeleza ongezeko la hizo fedha bilioni 7 lina manufaa gani kwa wananchi, badala ya kuambiwa hela zao zimeibiwa.